Mfuko una mikakati ifuatayo. Moja, kuongeza jitihada za kufuatilia wakopaji kwa karibu ikiwa ni pamoja na kuwatembelea kila robo katika maeneo na kuwakumbusha kwa simu na barua kila mara. Kuhakikisha kuwa mikopo chechefu inarejeshwa. Mfuko umeomba msaada wa taasisi za serikali pamoja na kuingia mikataba na kukusanya madeni. Kuendelea kuwaelimisha wakulima kujielekeza katika kilimo cha umwagiliaji ili kukabiliana na ukame na mvua zisizo na uhakika. Kuwashauri wakulima kulima kwa kuzingatia ushauri wa wataalamu ili kuwaunganisha na NFRA na CBP ili kusaidia katika ufumbuzi wa changamoto ya soko ya mazao ya wakopaji. Kutokana na ufinyu wa bajeti ya serikali, mfuko umeanza kufanya mazungumzo na AFDB, IFAD, FAO, World Bank, Irish Embassy na taasisi zingine kwa ajili ya kupata ruzuku au mikopo yenye riba nafuu kwa ajili ya kukopesha wakulima. Mfuko unaendelea na mchakato wa uanzishaji utaratibu wa wakopaji kukatia bima ya mikopo na mazao ili kukabiliana na changamoto ya kutorejesha pindi mkopaji akifariki au kukosa mavuno kutokana na mabadiliko ya nchi. Mfuko umeiomba serikali kupitia Wizara ya Fedha kutoa utaratibu wa namna ya urejeshaji madeni kupitia mfilisi Deposit Insurance Board kwa mabenki yaliyofilisika ili madeni hayo yaweze kurejeshwa.
Kwanza, mnapoendelea kutoa hii mikopo sasa hivi, muitazame hii mikopo mnayotaka kutoa ina tofauti gani na mikopo ambayo haikusanyiki leo? What is the difference? Yaani ina tofauti gani? Sisi kama Wizara ya Kilimo tunaamini kwamba huu mfuko ni muhimu sana kuendelea kuwepo sana, lakini tunaamini huu mfuko hauwezi kuendelea kuwepo kwa mfumo huu uliopo, hauwezi kuendelea kujiendesha kwa mfumo huu unao. Je, leo kama ruzuku ya serikali ya OC haiji hapa, you are dead. Si ndio ukweli huo? Na tano mmekuwepo, mfuko umekuwepo, mfuko umepata mtaji working capital ya 35 billion shilling. Nilitaraji leo kusikia unajadili kwamba una make profit, lakini huu mfuko umeshindwa ku make profit toka 1995. Na bahati mbaya huko nyuma, ukisoma taarifa hapa ya mkurugenzi ameni brief kwamba ulisimamishwa kwa sababu ulishindwa kufanya kazi vizuri, ukarudi tena kuendelea kufanya kazi vizuri. Umenielewa? Ukarudi tena kufanya kazi, unafanya kazi, yes, lakini hatukuevaluate makosa ya huko nyuma. So we should not allow kwamba shilingi yenu sasa hivi mfocus kwenye kukusanya mapato yenu yaliyoko nje. That should be your priority number one. Mnanielewa? Lakini na ninaamini kwamba mapato yenu mnayoyakusanya mnayahifadhi, si ndio? Hamyatumii kwenye matumizi ya kawaida.
Hapana.
Na ushauri wangu wa pili, na we mhasibu upo, ushauri wangu wa pili, kipindi hiki ambacho tunaendelea kukusanya fedha, msiiache ikae kwenye commercial. Si mnaweka kwenye akaunti za mabenki au mnaweka wapi?
BOT.
Mnazipeleka BOT moja kwa moja. Kaeni na BOT, hela yenu isiende kukaa bure. Mnanielewa? Lakini isiende kufanya nini? Kukaa bure. Focus ya kwanza na washaurini iwe ni kukusanya nini? Fedha zenu ambazo ziko nje. Kwa mimi nawaomba tupeane time frame ya kuniletea hiyo analysis. Tukubaliane mkurugenzi, by when naweza nikaipata.
Next mid next month.
Niwapeni 14 days. Siku 14.
Ni sawa, sio ni kilicho shida kwa sababu kila kitu kiko in place.
Yeah. Kwa hiyo 14 days, sawa?
Mimi na nyinyi management nitakutana na nyinyi, mniletee that analysis. Sawa?
Sawa mkuu.
Niione hiyo analysis. Kwa ninachotaka nisikie, nione, mniletee hiyo analysis, sawa? Ni compare na taarifa zangu hizi, tukubaliane strategy ya way forward. Na strategy number 1, kwanza waiteni hao mlioingia nao mikataba, mnawalipa commission
Ndio.
on collection. Yeah. Kwa hiyo muingie nao au mlioingia nao mikataba. Pili, naomba mfanye arrangement ya kukutana na Brigadier General wa TAKUKURU. Sawa?
Zoezi linaendelea mkuu. Zoezi linaendelea.
Basi nitaomba nipate feedback. Lakini jingine, naomba mumwandikie governor wa BOT barua kuhusu mabenki haya ambayo sasa hivi yapo on operation, ambayo mliapa fedha, si ndio? Yakakopesha watu, si ndio? Lakini fedha yenu haijafanya nini?
Haijarudi.
Haijarudi. Na mliwapa fedha, mlivyowapa fedha, si mlikuwa mna makubaliano?
Ndio.
Na mlikuwa mna makubaliano ya interest, si ndio? Nyinyi interest yenu ni 6% au 7%. Wao walikopesha, yani wewe ile shilingi 100 uliyompa nani nini mfano Akiba Commercial Bank. Akiba Commercial Bank ulimpa hela, si ndio? Ile hela wewe ungeikopesha kwa mtu ulikuwa una charge either 6 or 7%. Lakini yeye kaichukua halafu kampa mtu, si ndio? Kamchaji either asilimia 10, 15, 20, si ndio?
Ilikuwa 12.
Ilikuwa asilimia 12, yeah? Kwa hiyo ile revenue mlikuwa mna makubaliano ya sharing, si ndio? Au?
Yeah, so far mabenki ambayo yamebaki tulienda na TAKUKURU.
Sawa? Tu kumuomba na yeye afanye intervention wakati tunaendelea na utaratibu wa TAKUKURU. Mmenielewa?
Sawa.
Lakini nachowashauri, sawa? Mnipe update ya kazi inayofanywa na TAKUKURU. Kwa TAKUKURU wanafanya kazi nzuri sana kwenye collection ya hizi fedha, lakini msiwazuie TAKUKURU kuchukua hatua kali.
Hatuna mawasiliano ya kwamba usifanye hivyo au usifanye hivi, kwa sababu barua makamanda wa mikoa waliandikiwa na General Mbongo. Kwa hiyo sisi hatuna mkono tena mle.
Yes, kwa hiyo nachoomba mfanye hiyo measure, tuone hiyo listi, tuhakikishe hizi fedha zote zimefanya nini? Zimerudi. And then tukubalianeni baada ya hapo namna gani mnaendelea kuperform hizi shughuli zenu. Msitoe mkopo wowote ambao hauna insurance cover. Msitoe.
Sawa kwa
This is very very risky.
tutaimalizia hiyo.